Amesema hayo katika ufunguzi wa jengo la madrasa Al-Barakatul Quran katika kijiji cha Muungoni, wilaya ya Kusini Unguja, iliyojengwa na shirika lisilo la kiserikali la Direct Aid Zanzibar. Sheikh Isa amesema lengo la madrasa hiyo ni kujifunza Qurani, hivyo amewataka wazazi kuwahimiza watoto wao kujifunza masuala ya kidini pamoja na watu wazima kutumia madrasa hiyo kujifunza masala ya kidini.
Lakini vile vile tunaambiwa kwamba Qur'ani ndiyo kiombezi chetu siku ya Kiyama. Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawm al-qiyama shafi'an li ashabi. Kwa hivyo tukisoma Qur'ani itakuwa ndiyo kiombezi vile moja katika viombezi wetu watakaokuwa siku ya Kiyama. Kwa hivyo hapa tunawahimiza wazee pamoja na wanafunzi kufanya juhudi katika kujifunza Qur'ani hii. Pamoja na kwamba lengo ni kwa wanafunzi, lakini bila shaka na wazee nao vile vile watafaidika na madrasa hii, watakuja kujifunza hapa katika madrasa hii. Kwa hivyo wazee, watoto, hao wote tunatarajia kwamba watafaidika na uwepo wa madrasa hii.
Naibu mkurugenzi wa Direct Aid Zanzibar, Ahmed Farhat, wakati akikabidhi madrasa hiyo, amesema kuwa lengo la shirika hilo ni kuondosha ujinga katika sehemu mbalimbali ndani na nje ya Zanzibar.
أي نبني للعلم، ومن القضاء على الجهل أن نبني المدارس، سواء كانت مدارس قرآنية أو مدارس أكاديمية للعلم العالي، وكله العلم يعني علم شرعي.
Hii ni shughuli yetu iliyotukusanya hapa, ni kuondoa ujinga. Pia wakisoma Quran watasoma masomo mengine, kwani kila kitu kinahitaji mtu mwenye elimu.
العلم الشرعي لا يقتصر على العلوم القرآنية فقط، لأن الله عز وجل أمرنا بكل العلوم.
Mzee wa kijiji cha Muungoni kwa niaba ya sheha wa shehia hiyo Haji Haji Ibrahim amesema kuwa ujio wa madrasa hiyo ni sehemu kubwa wa kuwafunza watoto na kuelewa ilmu.
Ametujalia sisi kwa kila kitu. Kwa hiyo sisi tunatoa shukrani za dhati kabisa kwa Direct Aid na wajumbe wenziwe wote walioshirikiana katika kutuletea jambo hili la kheri ambalo litatusaidia sisi na vizazi vijavyo duniani na akhera. Kwa hivyo kwetu sisi ni kutoa shukrani zisizo mfano kwa wao na wazidi kutusaidia kwenye mambo haya ya kheri.
Shilingi milioni 50 imetumika katika ujenzi wa madrasa hiyo pamoja na huduma za chuo hicho. Amur Khamis, ZCTV Habari.